Na kwingineko, tume ya kuajiri walimu humu nchini TSC imesema inahitaji shilingi bilioni 134 kuajiri walimu 111,870 katika muda wa miaka 5 ijayo.
Tume hiyo imesema iwapo serikali itafanikisha mpango huo, tatizo la uhaba wa walimu litakoma humu nchini.
Waziri mwenye mamlaka maalum Musalia Mudavadi, ambaye aliongoza hafla ya kuzinduliwa kwa mkakati maalum wa mwaka 2023 hadi mwaka 2027 wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC, alisema kuwa mchakato wa kuajiri walimu zaidi utafanikisha mpango wa kuhakikisha kuwa wanafunzi wote wanaofanya mtihani wa darasa la 8 wanajiunga na shule za upili.
Through education as an enabler, we want to guarantee that every child has an opportunity to exploit and achieve their fullest potential irrespective of their social background.
Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu ametoa changamoto kwa tume ya TSC kujitolea kikamilifu kuafikia malengo yake kwa faida ya wanafunzi nchini.
To have a way of measuring, measurable, they have to be achievable, they have to be realistic, they have to be time bound.
Afisa mkuu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC Nancy Macharia alisema kuwa tume hiyo imetengewa shilingi bilioni 4.68 zitakazotumika kuajiri walimu 20,000. Aliongeza kuwa watahitaji shilingi bilioni 134 zaidi ili kuajiri walimu 111,870 kwa miaka 5 ijayo.
Recruited 38,700 additional teachers to address the requirement of 100% transition and existing teacher shortage.
Kulingana na Macharia, mkakati wa maalum wa miaka 5 utasaidia kuangazia upya na kutekeleza sera kuhusu mchakato wa kuwapelekea walimu kuhudumu katika maeneo mbalimbali, kuchunguza upya masharti ya walimu wanaojiunga na taaluma hiyo, pamoja na utoaji mafunzo kwa walimu wanaotarajiwa kufanikisha utekelezaji wa mtaala wa CBC pamoja na miradi mingine.
Each strategic plan pillar has clearly spelled our strategies whose full implementation will facilitate the transformation of lives in Kenya.
Branon Som nikiripotia Darubini.